Nafurahi.
Unafurahi. Sawa sawa. Kuna muda fulani Mpanzu alivyofanya jambo lake pale, wewe ukashika kichwa. Ukasema imekuwaje tena? Alafu ukasema goli la kawaida. Kwanza mpira umeangalia, mpira umeuonaje leo?
Kuna wakati kwenye football natakiwa tuzungumze football. Tuwapongeze watani, wamecheza mpira mzuri ambao wameonyesha upinzani dhidi ya timu pinzani ambao wamekutana nayo. Tukizungumzia Kagera Sugar ambaye amepandisha daraja takribani miaka nadhani kama sio misimu miwili mitatu tumewakosa kwenye ligi kuu kuwaona kupata ladha yao, na leo wamerejea na wamekutana na Simba, hatimaye Simba ameweza kupata matokeo dhidi ya Kagera. So mimi niwapongeze kwa sababu ulikuwa ni mchezo mzuri, kwa sababu timu ambazo zilikuwa zimekutana ni daraja moja.
Daraja. Timu zilizokutana daraja moja kivipi?
Yes, kwamba ni daraja moja.
Ukiangalia mnyama mkali daraja yake la juu kwa upande fulani.
Hapana, leo hii ukizungumza Simba ukisema daraja lake ni tofauti na Kagera Sugar, tunakuwa tunaukosea mpira heshima, tunakuwa tunautukana mpira wetu. Umenielewa? Ndio maana nimeanza pia kwa kuwapongeza kwa ushindi ambao wameupata leo dhidi ya Kagera. Wameonyesha mpira mzuri dhidi ya Kagera. Umenielewa? It means that walikuwa bora dhidi ya Kagera. Ndio maana ameweza kupata matokeo. Leo hii ukizungumza kwa mfano ligi kuu England, umenielewa? Kuna top team, kuna zile lower team. Kwa hiyo tukizungumza kwenye kiwango ambacho Simba amecheza, kama tungekuwa tunatazama ligi kuu England, tungekuwa tunasema West Ham pamoja na Nottingham ndo wamekutana.
Wamekutana.
Umenielewa? Kwa hiyo unategemea test inakuwa inafanana fanana, ila ambaye yuko kwenye kiwango bora ndo ataondoka na nini? Na matokeo. Kwa hiyo ndo maana mimi nasema leo tuwapongeze Simba kwa matokeo aliyoyapata dhidi ya Kagera Sugar, kwa sababu ameonyesha kiwango bora, ushindani mzuri dhidi ya Kagera. Lakini Simba huyo huyo huwezi ukamchukua ukamleta kwenye daraja ambalo yupo Yanga. Simba huyo huyo ukamchukua ukamweka kwenye daraja ambalo yuko Azam, huwezi ukapata testi ambayo ameifanya dhidi ya Kagera. Kwa hiyo mimi naseme tu mchezo dhidi ya Kagera, Simba ni wape kongole, wamecheza mchezo mzuri dhidi ya Kagera na ameweza kuwini, na malengo ambayo walikuwa wameyaweka kwenye mchezo dhidi ya Kagera wamefanikiwa.
Sawa sawa.
Yes.
Doumbia nusu nusu awazibe midomo wakina Uchebe bwana leo. We mwamba.
Wanasema siku zote kwenye maisha
Kwanza wanaita AI ya magoli.
inawezekana ndani ya klabu yao wanaweza kamuita hivyo ni AI ya magoli, kwa kuwa wanafanana. Unajua siku zote ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Umenielewa? Leo hii ukimchukua Doumbia ukimpeleka Yanga, huwezi ukamzungumza Doumbia kama tumepata usajili bora. Ukamchukua Doumbia ukampeleka Azam, unaweza ukamzungumza kama Doumbia Azam amepata mstreka bora. Umenielewa? Lakini kwa daraja la Doumbia kucheza Simba lazima aimbwe na asifiwe, aonekane kama yeye amekuja kuwa ni tiba ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia Doumbia ukimpeleka Kagera, umenielewa, lazima Kagera pia watamsifia kwamba amepata striker ambaye anaweza kaenda kuwa tiba katika klabu yao. Umenielewa? Leo hii ukimwangalia, tukiwa tunazungumza Doumbia, lazima tuangalie daraja na timu ambayo anaweza kuchezea. Umenielewa? Kuna vitu lazima ujue kuvitofautisha. Leo hii tunakuja kuzungumza Yanga ina mshambuliaji kama Shalulile, tuna mshambuliaji Sheikh Tule, tuna mshambuliaji Miambo, tuna mshambuliaji Selemani Mwalimu ambaye tumemchukua Simba. Leo hii mpaka Simba wanakosa usingizi, umenielewa, kwa sababu ya kumkosa nani? Selemani Mwalimu. Leo tukisema A-list ndani ya klabu ya Simba kwa msimu uliopita alikuwa ni Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu ndo alikuwa role model wa Simba katika safu ya ushambuliaji. Umenielewa? Leo ukimzungumza Simba kwa msimu uliopita, nani anafikia idadi ya magoli ya Selemani Mwalimu?
Hamna.
Umenielewa? Leo unamuondoaje Selemani Mwalimu kwamba hakuwa bora ndani ya klabu ya Simba?
Doumbia anatosha.
Umenielewa? Leo unaweza umemuondoa Selemani Mwalimu, na ambaye kwenye ngao ya jamii Selemani Mwalimu alikuwa ndio chaguo la kwanza kuanza dhidi ya Yanga. Tulivyotibua kipengele, Wakaingia na option nyingine ya kuforce. Umenielewa? Leo unamuona Mpanzu anamlazimisha. Wanaenda kumchukua Ismail Mgunda kutoka Mashujaa. Umenielewa? Unampeleka pale. Okay, fine. Labda tuseme kwa sababu wameamua kutoa chance kwa mchezaji mzawa kama Ismail Mgunda. Lakini ukisema kwamba anaenda kuwa ni tiba ndani ya Simba, hapana. Wameongeza Dumbia mwingine ndani ya Simba. Ndio maana nasema umemwona baada ya kutoka Dumbia wakaingiza Mpanzu, akaingia kama force number 9. Ameenda kuonyesha kwamba kwa kuwa daraja la timu ambazo wamekutana ni zinafanana, ameweza kufunga goli, wanaweza kamuimba, lakini sio striker ambaye au sio mchezaji ambaye anaweza kawa tegemeo ndani ya kikosi cha Simba.
Kwa madaraja leo wamekutana wenyewe.
Yes, ndio maana mimi nimekuambia hapo mwanzo. Leo hii tukisema mchezo aliocheza Simba na Kagera Sugar, tungekuwa tunatazama ligi kuu England, tungeweza kusema West Ham pamoja na nani? West Ham na Nottingham wamekutana. Madaraja ya Nottingham na West Ham ni yale yale. Huwezi kutofautisha wachezaji, unawakuta wanafanana na kila sifa, hata aina ya mchezo. Kinachokuja kuamua kwamba ni nani aliingia na tekniki bora zimeweza kumuofa matokeo.
Sawa sawa.
Yeah.
Hili swala la Mpanzu kiwango chake umekionaje leo hii?
Ni cha kawaida. Cha kawaida.
Haijakutisha?
Hajanitisha kwa sababu Elie Mpanzu huwa habadiliki. Ni yule yule. Ni yule yule. Na leo ndio mchezo wake wa kwanza. Kaanza. Unaweza ukaanza kumsifia, baadaye ukaanza kujitukana mwenyewe. Nimemsifia mchezaji kama huyu, alafu anakuja baadaye anakunyoshea kidole tena cha matusi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kusema Elie Mpanzu ameonyesha kiwango bora dhidi ya wachezaji wengine. Elie Mpanzu ni yule yule wa juzi, jana na leo. Yeah.
Sio kinaendelea kuwa bora.
Nani unaweza kwa sababu unavyozungumza Elie Mpanzu wana compete na Dumbia.
Dumbia.
Umenielewa? Sasa unaweka ni vile vile. Yaani unatoa maharage unaweka njegere. Kuna nini kinachotokea? Zote ni mboga.
Ni zile zile mboga.
Kwa hiyo Elie Mpanzu ukitaka kujua ubora wake, mfananishe na mchezaji mkubwa. Elie Mpanzu labda mfananishe na Cheick Toure, je, wanafanana? Umenielewa? Tumepigwa. Wasubiri. So wanasema tumepigwa. Wasubiri waone nini kinafuata.
Wanakuambia afadhali ya Dumbia Sosha Tule na huyo Shalulile. Hamna kitu eti.
Umesikia? Saudi Arabia Cheick Toure anatoka. Mabeki wanafanya ibada ya kushukuru. Umenielewa? Kwamba afadhali ameondoka msumbufu. Tunapata hata muda wa kurelax. Tunapata hata muda wa kula chakula vizuri. Umenielewa? Ndio mmoja ya watu ambao walikuwa wanawasumbua pale Saudi Arabia. Hakuna beki aliyokuwa anaweza kumkaba Cheick Toure. Umenielewa? Sasa sembuse kwa ligi yetu hii atawafunga sana.
Mbona anakabika sana sasa hivi?
Nani? Wewe mwenyewe umeona juzi. Umenielewa? Wapinzani wetu kwenye ngao ya jamii mpaka anaenda watatu watatu wanamkaba Cheick Toure. Wanamvuta hadi jezi, wanang'ang'ania kama ile ule msemo wa nani? Wa Baraka Mpenja. Mng'ang'anie huyo usimwache, tumpeleke wapi?
Okay.
Umenielewa? Cheick Toure achana naye. Ni balaa jingine. Ile ni radi. Ni radi ile.
Huo Toure wewe.
Cheick Toure ni hatari vibaya sana. Hakuna, mimi nikwambie. Cheick Toure tukimpeleka Simba. Umenielewa? Panga pangua. Panga Yaani hata awe na majeraha watamwambia acheze.
pangua. Hata akiwa na majeraha.
Hata awe na majeraha. Kavunjika mguu, daktari anamwambia bwana, huyu inatakiwa apumzike. Cheick Toure Simba anacheza.
Vizuri kabisa.
Umenielewa? Panga pangua. Leo unamchukua Dumbia, unamchukua Ismail Mgunda, unamchukua Mpanzu, unaanza kufananisha na Cheick Toure. Hao wote saga chuja kama yani chukua yani fanya kuna Mpanzu ndio embe, Ismail Mgunda ndio chungwa, yule nani Mpanzu fanya ndio nini? Epo. Saga. So unataka kupata juisi yenye ladha. Umenielewa? Saga kwa pamoja. Ukiipata ile juisi ndio unampata Cheick Toure.
Unampata Cheick Toure.
Yes.
Wote watatu.
Wote watatu, yani saga wote kwa pamoja ndio Cheikh Toure mmoja. Yes. Na bado naweza wasifikie ladha ya Cheikh Toure.
Na bado.
Na bado yani wanaweza dirisha dogo si linafunguliwa.
waongeze wengine
Yani mimi niseme hivi. Kwa pale Simba kwa haraka haraka, mimi binafsi mchukue Mpanzu, mchukue Mpanzu, mchukue nani yule Oura, mchukue nani Libasse, mchukue nani hapo, naangalia wazuri kidogo ambao wanawasifia sifia. Sawa?
Mchukue Libasse Gueye.
Libasse yule Oura, Mpanzu, mchukue na nani waliomsajili sasa hivi Ismail Mgunda. Hao wote wangapi? Wanne. Wasage kwa pamoja, watano wasage kwa pamoja. Ukipata juisi yake, umenielewa? Ndio unaweza ukawa unapata test kidogo ya Seleman ya Cheikh Toure.
Vipi kuhusiana na Shalulile? Wanakwambia daraja la juu lakini kaja hapa Bongo hamna kitu.
Shashamani.
Anakosa kosa magoli ovyo ovyo.
Shasha go. Unajua
goli alioni.
Nikwambia jambo moja. Na narudia tena. Tunavyozungumza sasa hivi